Mpendwa msikilizaji, imewadia wakati wa kipindi cha uponyaji wa tabia. Katika kipindi kilichopita, mwalimu wetu John Paul Ngoti alikamilisha kuelezea zile tabia nne za asili. Katika kipindi cha leo ataongelea kuhusu tabia na ndoa. Basi nakualika umfuatilie kwa makini. Jina langu ni Veneranda Magere. Mwalimu, karibu.
Asante sana dada Veneranda.
Sasa unajua mwalimu, katika kipindi kilichopita niliendelea kuwaza sana jinsi ulivyosema kwamba mzazi au mlezi asimchagulie mtoto kazi, ila ampe sapoti katika kile anachokipenda. Sasa nilipokuwa nawaza nikapata wazo. Sasa hivi hali ilivyo, tuseme mzazi mwenyewe ndio huyo, yani ni Mkristo, anampenda Mungu, anapenda kulea watoto wake katika maadili ya kikanisa kanisa, lakini mtoto ndio hivyo ana kipaji, tuseme labda ana kipaji cha muziki kwa mfano, na amekuja amemwambia baba au mama, mimi kwa kweli naona kwamba nina kipaji sana cha muziki, ndicho kitu ambacho naona ni kipaji changu na ninataka sasa kuanza kutunga nyimbo za muziki, lakini muziki wenyewe ni kama bongo flava, masiji, miziki ya vijana kwa kawaida kama tunavyoona sasa hivi. Hapo mwalimu, sijui unasemaje?
Ya, asante sana. Kwa kweli hilo ni swali la msingi ambalo kwa haraka haraka unaweza ukazuia. Mimi ningependa kushauri namna hii. Msaidie mtoto aende kule anakotaka, lakini kwa njia nzuri. Kwa mfano, amekuja huyo ana kipaji, labda nitoe mfano wa rafiki yangu, na rafiki yangu mtoto wake alikuwa wakati akikua alimuona kwamba anapenda kupiga gitaa, anapenda gitaa sana, na kwa hiyo akamlea gitaa. Alipokuwa akifanya mazoezi akawa anaelewa sana, kwa hiyo akampeleka shule. Alipompeleka kwenye kusomea muziki gitaa, akawa anafanikiwa. Sasa kule ameenda amekutana na vijana wote, kwa hiyo akawa anapiga gitaa, na akamnunulia nyumbani, amnunulia gitaa, amnunulia speaker. Sasa wanakuja nyumbani wanafanya mazoezi, anakuja na vijana hawa wa kawaida ambao wako kinyume na maadili yake, lakini baadaye akagundua hawa wanakoelekea siko. Akaanza kumwambia mtoto wake, sitaki ushirikiano na hawa wala sitaki muziki hii. Mwanzoni ilikuwa ngumu sana kwa baba na mtoto, kwa sababu mtoto anataka, baba anataka njia nyingine. Lakini wakati huo huo baba haachi kumfundisha mtoto kuhusu gitaa, lakini anamwambia nataka ufanye, nataka upige muziki ya Injili. Na mwisho waliniita, nikaongea na yule mtoto, nikamwambia, akasema mimi na baba ananikatalia marafiki zangu, na marafiki zangu ni wazuri, na mimi naona zuri, nataka nikaimbe nyimbo za kawaida na nini. Nikamwambia no, baba yako hawezi kukufikiria, hawezi kutakia mambo mabaya, au hawezi kutaka mambo ya kizamani. Sasa tukakaa, tukaanza kumueleza faida zilizoko kwenye gospel music na faida zilizoko kwenye hii muziki ya kawaida, na kwa hoja kama nilivyosema kipindi kilichopita, kwa sababu watoto, naweza kusema watoto siku hizi wana akili, bila kuwa na hoja ukatoa amri haziendi. Kwa hiyo kwa hoja nikamweleza mtoto faida zilizoko kwenye gospel, faida zilizoko kwenye hii muziki ya kawaida, na kwa nini akikaa kwenye gospel atafanikiwa na atasonga mbele. Basi yule mtoto akafikiri, akaanza kuuliza naye maswali, na baadaye baada ya muda akaanza kwenda kwenye mrengo wa babake. Sasa hivi ni mwanamuziki mzuri sana na anakwenda vizuri sana, lakini kwa hoja. Kwa hiyo na wewe mzazi utaona kwamba kitu hiki kina mapungufu, usimwambie sitaki hivi, nimesema sitaki basi sitaki. Hapana, mshauri kwa hoja. Na kama una hoja, basi mzazi tafuta ushauri kwa mtu ambaye atakayekusaidia ili uweze kumueleza. Na kama alivyosema, unaweza kukuta mtoto anapenda masomo fulani, lakini yale masomo hayana future, hayana kazi nzuri baadaye. Basi wewe mueleze kwa hoja. Ndio lengo langu la hapo. Ukimweleza ule ushauri wako kwa hoja, naye akakueleza hoja zake, basi hapo mnaweza mkafanikiwa vizuri sana.
Aha, asante sana mwalimu. Basi nashukuru, maana nilikuwa natafakari sana. Na baada ya hapo nadhani uendelee na utaratibu ambao umeshaupanga kwa siku ya leo.
Asante sana. Tunaendelea na tabia na ndoa. Nilisoma kitabu kimoja cha Misango. Pale mwanzo tu ameanza asema, ukiwauliza wanandoa wengi 80% watasema, ukiwauliza swali, je, ukiambiwa uchague mwenzi mpya wa ndoa utamchagua huyu huyu? Akasema 80% watasema sitamchagua huyu kwa sababu nimeshakaa naye, nimechoka. Kwa nini? Ana tabia mbaya. Kila mmoja, ukimuuliza mwanamume atasema mke wangu ana tabia mbaya, ukimuuliza mwanamke atasema mume wangu ana tabia mbaya, zaidi ya 80%. Lakini nimekuja kugundua watu wengi wanashindwa kuelewana kwenye ndoa kwa sababu ya tofauti ya tabia. Na kama nilivyokuwa nasema kipindi cha mwanzo kabisa, watu wengi hatujui tabia zetu, na pia watu wengi hatujui madhaifu tulionayo kwenye tabia. Na ukichukua mtu, ukachukua watoto wako au mwenzi wako, ukamwambia akuandikie madhaifu yako 10, atakuorodheshea haraka sana. Lakini ukimwambia, tuseme mko wawili couples, mke na mume, mkabadilishana karatasi, ukamwambia niandikie mazuri yangu 5 na madhaifu yangu 10, na wewe na vivyo hivyo unamwandikia mwenzako, yale madhaifu 10 yataandikwa haraka sana kwa muda mfupi kuliko yale mazuri 5. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja anaangalia madhaifu ya mwenzake kwa uwazi zaidi, kwa haraka zaidi, na kila mtu kwenye ndoa anajua mwenzangu ndio anayekosea. Nikikwambia uandike makosa unayomfanyia mwenzako 10, hautaweza kuyaona makosa yako 10 unayomfanyia mwenzi wako wa ndoa, lakini yeye anaweza akakuandikia haraka sana, na akikuandikia ni kweli ni madhaifu yako, lakini ni ngumu pia kuyakubali. Kila dhaifu utasema nafanya hivi kwa sababu hii, ninakosea kwa sababu hii, mimi nakuwa hivi kwa sababu umefanya hivi na hivi. Kwa hiyo ninachotaka kusema nini ni nini, ndugu msikilizaji? Hakuna binadamu aliye mkamilifu. Hata wewe unayesikiliza ambaye unadhani mwenzi wako ndio mkosaji kuliko wengine wote, wewe unakosea. Huwa wanasaikolojia wanasema hakuna mtu anayekosea kwa 100%. Mtu aliyekosa sana amekosa kwa 80%. 20% imesababishwa na yule aliyemkosea. Kwa hiyo hata wewe msikilizaji una madhaifu. Hakuna binadamu aliye mkamilifu na asiyekosea. Na niseme namna hii, ndoa iliyo bora ni ile yenye wanandoa ambaye anasema nimekosea, nisamehe. Mwenye mwanandoa ambaye anajua makosa yake. Kama haujui makosa yako, umechangia kwa kiwango kikubwa ndoa kuwa mbaya. Watu wengi wananiuliza, sasa mimi nimehisi ni tabia fulani, nioe au niolewe na mtu mwenye tabia gani? Hapana. Tabia, au wanauliza ni mtu mwenye tabia gani nzuri ya kuoana naye? Mtu mmoja alipiga simu, sasa mwalimu, mimi ni muoe mtu wa tabia gani? Tabia zote ni nzuri kwa sababu zina mazuri yake na zina mapungufu yake. Kwa hiyo hakuna eti tabia fulani ndio bora zaidi ya kuolewa au ya kuoa. Tabia zote ni nzuri kwa sababu zina madhaifu na zina mapungufu yake. Tatizo linakuja pale wewe unaposhindwa kutambua makosa yako, unaposhindwa kutambua mapungufu yako. Sisemi kwamba unaposhindwa kutambua mapungufu ya mwenzako. Najua mapungufu ya mwenzako nikikupa karatasi ya A4 utaijaza na kuigeuza. Ninazungumzia mapungufu yako wewe unanisikiliza, wewe mwanandoa. Wakati tukitembea kwenye tabia, tukianza kujifunza tabia na ndoa, ninaomba sana usiangalie tabia ya mwenzi wako, angalia tabia yako. Na ukitaka uponyaji wa tabia ufanye kazi ndani yako, usiangalie kumponya mwenzako, jiangalie kujiponya wewe. Wanasema ukitaka kumbadilisha mtu, badilika wewe. Napenda kusisitiza sana, na vile vile ningependa nisisitize pia, hakuna tabia iliyo nzuri zaidi kuliko nyingine katika ndoa. Tabia zote zina mazuri yake na zina mapungufu yake. Kwa hiyo cha msingi Ni kujua tabia yako na kubadilika, na kujua tabia ya mwenzako ili kuweza kumsaidia pamoja na kuchukuliana naye. Ninaomba niweke, niseme, nipigie mstari hapa, sio kujua tabia ya mwenzako uweze kumbadilisha. Hapana, ni kuweza kuchukuliana naye na kuweza kumsaidia. Kwa mfano, unajua tabia ya mwenzako ni koleriki, ni mtu mwenye hasira. Kwa hiyo utachukuliana naye kwamba huyu ana hasira, kwa hiyo akikasirika nisiudhike. Japokuwa saa ingine sio rahisi, lakini kila kinapokasirika utagundua kwamba huyu, utakumbuka huyu ni koleriki, koleriki ndivyo walivyo. Kwa hiyo utaanza kuweza kumsaidia. Kumsaidia kwa namna gani? Kwa mfano, unajua koleriki ni mtu mwenye msimamo, hapendi ushauri. Hutapoteza muda wako mwingi kumshauri, ila utakuwa unamuuzia wazo. Kwa mfano, mama, kalamu iko hapa na najua wewe ni koleriki, nikikwambia mama Veneranda, iondoe hiyo kalamu hapo, hutaiondoa kwa sababu mimi nimekwambia. Lakini nikikwambia hivi, unaonaje kama ukiondoa kalamu kaweka pale, wewe utafikiria, alafu utafanya nini? Utaiondoa kwa sababu umeamua kuiondoa, umefikiria. Kwa hiyo koleriki kumsaidia ni kwamba utamsaidia kwa kumuuzia wazo. Kwa hiyo utakapojua tabia mwenzako, utajua jinsi ya kuchukuliana naye na kuweza kumsaidia, sio kumbadilisha. Hauwezi kumbadilisha mtu tabia. Ninaomba sasa twende pamoja. Utajua tabia yako, utaweza kuchukuliana naye kwa upendo na uvumilivu na mapungufu yake, na pale kwenye mazuri uweze kumpongeza. Kwenye mapungufu na mabaya yake utamchukulia kwa upendo na uvumilivu. Kwenye mazuri uweze kumpongeza, huku ukijitahidi wewe mwenyewe kukabiliana na mapungufu yako. Kumbuka, ukitaka kumbadilisha mtu, anza kubadilika wewe mwenyewe. Ndugu msikilizaji, ningependa ufuatilie, lakini fuatilia tabia yako. Tunaanza na melankoli ambayo tulimaliza naye kwenye kipindi kilichopita. Kwenye ndoa, melankoli ni mtu ambaye anapenda ukamilifu na vile vile ni anachelewa kutoa maamuzi, na hizi tabia mbili ni changamoto kubwa sana kwenye ndoa kwa hawa melankoli. Wanapenda ukamilifu, kwa hiyo hata siku moja hawezi kumpongeza mke au hawezi kumpongeza mume. Mara zote atakuwa anatoa kasoro tu, na ni mkali pale anapokuta mambo hayajakaa sawa au kwa mpangilio aliyoutarajia. Melankoli nilisema ni mtulivu akiwa nje kwa sababu ana marafiki wachache, lakini anapokuwa kwenye eneo lake ni mkali sana. Matokeo yake sasa utakuta anakosoa kila kitu na mara zote anaangalia mapungufu. Akija nyumbani melankoli anaanza kuangalia mapungufu, kwa sababu pale nyumbani ndipo mahali anapopatawala, atakuwa anaona mapungufu yote, na ndipo atakapokuwa anaongea na kuonyesha ukali wake. Kwa hiyo anaweza kawa ni mume melankoli, amefika mke anamwandalia chakula, ataanza kukosoa kile chakula tangu kinapakuliwa, aidha ni kwenye hotpot au kinatoka jikoni. Atakula chakula anakikosoa na anachambua kitu kimoja kimoja. Ni mama amekuta house girl anapika, amepika chakula, atakula huku akikichambua, na akishashiba atasogeza ile sahani kwa kuongea. Yaani hawezi kusifia leo mke wangu amepika chakula kizuri, leo mfanyakazi chakula kizuri. Mara zote atakikosoa na kuona mapungufu, na huwa nasema akishashiba, ukiona amesukuma sahani basi ujue ameshiba, huku akikosoa. Ni mgumu, anakosoa huku akiwa anakula. Anamkosoa mwenzi wake wa ndoa, atakosoa watoto, atakosoa wafanyakazi, na akikuta kitu kimepanguliwa kutoka pale mahali kilipokuwa ataongea. Kwa hiyo mara nyingi akiingia nyumbani watajua melankoli kaingia, kwa sababu anaongea, ni mkali. Iwapo mwenzi wake ni sangwini, basi ugomvi unakuwa mkubwa sana, kwa sababu wakati akikosoa, na mara nyingi sangwini anafanya mambo yake kwa pupa na haraka haraka, kwa hiyo mara zote atakuwa anaharibu, na melankoli mara zote atakuwa anakuja na kukosoa na kufoka. Na kwa sababu sangwini ni mtu ambaye anapenda kupongezwa, ni mtu ambaye ana upendo, anapenda kupongezwa, atakuwa anakosa ule upendo, na kwenye ndoa atakuwa ni kuumizwa kila wakati. Sangwini anamuumiza kwa kufanya mambo kwa pupa, Na anasema huyu mtu namuonya kila siku, namwambia anisikii, kila siku namwambia anielewi. Na melankoli naye atakuwa anakasirishwa kwa sababu sanguini anafanya mambo kwa pupa na anaelekezwa haelewi. Na sanguini atakuwa anaumia, anasema kwa sababu kila nikijitahidi huyu mtu mwenzangu hanipongezi. Matokeo yake ndoa inakuwa na maumivu makubwa sana. Na wakioana hawa watu, melankoli huwa anamwona sanguini hajakuwa kwa sababu ya ule utoto na ni vurugu. Sasa kama mmeoana, wewe mkawa mwenzi wako wa ndoa ni melankoli, ninakuomba ndugu msikilizaji umchukulie jinsi alivyo kwanza, ndivyo alivyo. Umekutana waga mke wangu anapenda kusema tumekutana meno 32 mdomoni. Kwa hiyo umekutana mwenzako ana meno 32 mdomoni, kwa hiyo ujue kabisa kwamba ana kazi ya kubadilika na wewe una kazi ya kubadilika. Akija anafoka juu ya chakula, usiumie. Kesho boresha, ila usitarajie haraka haraka utapongezwa mpaka na yeye atakapojua mapungufu yake. Na akija anakuta mpangilio wa nyumbani haujakaa sawa sawa, basi usiumie, jitahidi kurekebisha, lakini jua hata nikirekebisha hataona uzuri wake. Ila atakapoanza kugundua na yeye na kufanyia kazi tabia yake, basi ataanza kujituliza na kuanza kujizuia kuongea, kujizuia kuwa na ukali. Na usiumie ukitaka kumridhisha melankoli. Sijasema kwamba usimridhishe, ila usiumie kwa kutaka kumridhisha. Nataka kusema hata nimfanyie nini hatosheki. Ni kweli hatatosheka, kwa sababu hata na yeye mwenyewe hatosheki. Lakini kila wakati fanya, do your best, fanya kilivyo bora, fanya pale unapoona ni bora na usiumie. Sijui una swali?
Nilikuwa tunajaribu kutafakari hapa uliposema, kwa sababu tabia ya asili ya melankoli kwamba yeye anaonekana mtulivu, mkimya, mpole anapokuwa huko katika mazingira ambayo hayatawali, lakini akirudi kwenye himaya yake anakuwa mkali, anakosoa. Sasa ndio hapa nilikuwa naona hapa inakuwa tabu. Kwa mfano kama mmoja sasa wa hawa akisema jamani, mke wangu au mume wangu mkali nyumbani, jamani, watu watakuwa wanamshangaa, wanaona huyu mama mwongo, huyu mtu mpole, huyu ambaye hawezi kukanyaga hata sisimizi, anasemaje ni mkali? Kwa hiyo inakuwa tabu.
Yeah, kwa kweli ni tabu, ni inakuwa shida sana, kwa sababu watu hawamuelewi, watu hawaoni kile kitu. Na hapa ndipo swala la tabia linapokuja. Mnaweza mkasuluhisha hii kesi, kwa sababu mtakapokuwa kwenye kikao cha baraza, melankoli ataongea. Akiongea anaongea kwa upole, yani alafu kwa sababu anajua anaenda kwenye kikao, atapanga hoja zake vizuri na hautamshinda. Ndio wewe ndio umeolewa na au umeoa ni mwezi mmoja ni sanguini, atakakurupuka na kuongea. Sanguini anaongea bila kupanga, kwa hiyo anakurupuka, anaongea, anashajichanganya kwenye hoja, ameshajielezea, yani anaweza akajishtaki mwenyewe, akaeleza makosa yake mwenyewe, na matokeo yake melankoli amepanga hoja na hautamweza. So kilichoko cha muhimu ni kumjua huyu mwenzangu ni nani. Kuna rafiki zangu walikuwa wanagombana. Sasa kila ukiangalia tatizo lilikuwa wapi, nilipokuja kugundua tatizo ni melankoli. Mmoja ni melankoli, na nikaanza kumueleza mmoja yule melankoli kwamba wewe shida yako ni hii na hii na hii, punguza, unamuumiza mwenzi wako, unaumiza watoto. Na nikamweleza yule mwenzake, huyu ni melankoli, na kiasili melankoli yuko na hivi, anapenda ukamilifu, hawezi kukusifia, hawezi kufanya jambo lolote. Utavaa nguo atakwambia hiyo ya kawaida tu, yaani hawezi, utasifiwa huko nje, ukirudi nyumbani unajipitisha pitisha ili akusifie wala hakusifii wala hajui. Kwa hiyo sana sana anaweza kuambia nguo yenyewe mbaya. Kwa hiyo yani ndivyo alivyo. So usitarajie kitu fulani kutoka kwa melankoli kwa kulazimisha. Tukienda kwenye tabia ya okay, labda niseme kwenye melankoli. Melankoli akiolewa, wakioana na sanguini, sanguini anakurupuka, sanguini anafanya mambo yake juu juu. Madhaifu atakayoyapata watakuwa wanagombana, na sanguini atakuwa anajaribu kufurukuta sana, na matokeo yake either mmoja itabidi atulie ndani, na kama ni melankoli atatulia ndani, atakuwa anaendelea kuumia ndani na atakuwa na uchungu mkubwa ndani. Lakini wakaoana hawa watu wawili, wakajuana mapungufu yao, wakaamua kuelewana, watakuwa na maisha mazuri sana, watakuwa na furaha. Sanguini ataonyesha furaha na upendo wake wazi, na hii itamsaidia melankoli kutoka kwenye yale mawazo yake hasi na ule unyonge wake au utulivu wake wa kufikiri mambo ya kumuumiza, akashiriki kwenye furaha na upendo wa sanguini. Matokeo yake watakuwa ni watu, ni couples yenye furaha na amani, watakuwa wanachukuliana vizuri sana, hata maendeleo yao yatakuwa mazuri, kwa sababu sanguini atafikiri haraka haraka idea zake na atamweleza melankoli. Melankoli atazichambua. Wakati akizichambua, sanguini anabidi atulie, asubiri mwenzake atoe maoni. Mwenzake akitoa maoni, sanguini atayafanyia kazi yale mambo haraka haraka, na matokeo yake atafanyia kazi mambo yaliyochambuliwa kwa spidi, na watakuwa na maendeleo mazuri sana ya kiuchumi, watakuwa na nyumba iliyojaa amani na furaha. Kilichoko cha muhimu ni kujua mwenzangu ana tabia gani na mapungufu gani, na mwenzangu ana mambo gani. Kwa hiyo kwa mfano sanguini asipojua kwamba huyu anachambua mambo polepole, akaanza kumharakisha, itakuwa mbaya. Lakini akimjua mwenzangu anachambua mambo polepole na kwa umakini, watafanya vizuri. Wakaoana na choleric. Melankoli akajua choleric anapenda kutoa amri na kung'ang'ania mawazo yake, lakini choleric anafanya kazi kwa bidii. Kwa hiyo akitoa, na choleric akajua mimi napenda kung'ang'ania mambo, lakini kwa sababu sioni katikati, mwenzangu akinishauri niweze kumsikiliza na niweze kumfuatilia, watafanikiwa sana. Hata kama wameoana na phlegmatic, watakwenda vizuri sana. Ndio maana yani uzuri mkijua madhaifu ya mwenzako na mazuri ya mwenzako, ukaweza ukashirikiana nayo, hizi tabia zinasaidiana, kiungo kimoja kinasaidia kiungo kingine, na matokeo yake ni kuwa vizuri sana. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, wewe ni melankoli, jua tabia ya mwenzako, jua mapungufu yako na mazuri yako, jua tabia ya mwenzako, muelekezane, mtafika mbali sana. Tukiingia kwenye choleric, choleric tatizo lake kubwa kwenye ndoa ni kwa sababu anapenda kutawala. Awe ni mwanamke choleric, baba haongei kitu ndani, kuanzia baba, watoto mpaka maosgele, ni boss, yeye ni dikteta. Awe ni mwanamume choleric, anapenda kutawala, ni amri na misimamo na kazi kazi. Sasa huu ni udhaifu na ukali, kwa sababu ana hasira sana, ana pia na tabia za ukali sana. Sasa ule ukali wake unaofanya wanafamilia au mwenzi wa ndoa amwogope badala ya kumpenda. Unakuta wakati mwingine aidha ni mama anaanza kujiuliza, hivi nataka nimweleze mume wangu kitu fulani, anaanza kufikiria atakavyoanza kumweleza, na matokeo yake hamwelezi kwa sababu anaogopa. Wakati mwingine baba mume anafikiria nikimweleza mke wangu hiki, alivyo mkali sijui itakuwaje, na matokeo yake hamwelezi. Sasa unakuta kila mmoja anafanya mambo yake kwa sababu mmoja, labda mke ni koleriki, mume anaogopa kumwambia, na au mume ni koleriki, mke anaogopa kumwambia, na hii inavuruga sana. Una familia mmoja anakuwa na hofu na badala ya upendo, na wakati kwenye ndoa tunatakiwa kupendana, si kuogopana. Na hali yake ya kutokunyenyekea, hali yake ya kutonyenyekea inamuongezea kiburi, matokeo yake anashindwa kutambua makosa na kuomba msamaha. Koleriki kwa asili hawezi kusema nisamee, nimekosa. Na kwenye ndoa ndio kabisa anamuona yule mwenzi wake yuko chini, kwa hiyo hawezi kusema nisamee, nimekosa. Na yule mwenzi wake anaumia sana pale anapoona huyu kakosea, alafu anashindwa kuniomba msamaha. Kwa hiyo ningependa kuambia wale ambao wana wenzi ambao ni makoleriki, asipokuomba msamaha, jua ni koleriki, isikuumize. Na wewe ambaye ni koleriki, jifunze kuomba msamaha. Hakuna neno kubwa kwenye ndoa Kama samahani, nimekosa. Choleric mara nyingi anaweza akatoa sababu, nimefanya hivi kwa sababu hii na hii. Yaani unaweza kukuta mtu kabisa choleric labda ataanguka, labda tuseme, tuchukulie mfano mbaya, ataanguka kwenye uzinzi, atasema nimezini kwa sababu ya mke wangu yuko hivi na hivi na hivi, au kwa sababu mume wangu yuko hivi na hivi. Hawezi kuona kwamba amekosa akasema naomba nisamehe. Kwa hiyo hiyo moja. Wakati mwingine ana hata kwenye kafanya vibaya, kakosea jambo lolote, hawezi kusema nisamehe. Kwa hiyo wewe choleric kwenye ndoa, jifunze kusema nisamehe, naomba nisamehe, nimekosa. Hilo ni jambo la msingi sana na ni neno dogo kabisa. Samahani ni neno lenye herufi sita, samahani 8 4, lakini lina maana kubwa ya kujenga ukuta mkubwa sana. Kwa hiyo jifunze kusema nisamehe. Kupenda kwake kazi bila kupumzika huongeza utengano kwenye familia, pamoja na kuleta magonjwa ya mwili, lakini inaongeza utengano. Huyu wametoka kazini, labda choleric na phlegmatic au choleric na sanguine, kila mmoja ametoka kwenye kazi yake. Choleric akiingia nyumbani ataanzisha kazi. Yule mmoja amechoka au ni mvivu au muda wake umeisha, atatoa amri, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Kwa watoto amri, amri, amri. Anaweza akakupangia kazi tatu. Mzazi ambaye ni choleric anaweza akapangia mtoto kazi tatu, alafu na baada ya nusu saa anauliza matokeo ya zile kazi, anasahau kwamba aliwapa majukumu mazito. Kwa hiyo kama ni mwenzi wake wa ndoa, ataona yeye hawajibiki au hafanyi kazi, hata afanye kazi kwa kiwango gani, ataona bado hawajibiki. Matokeo yake ni mizigo ya kazi na yanawaleta utengano. Sasa kama ameona phlegmatic, sasa hapo ndio hatari, kwa sababu phlegmatic atapewa mizigo ya kazi na hawezi kuridhika kwa sababu ni mzigo, ni anafanya polepole. Sanguine au choleric, iwapo atakuwa ameona sanguine au choleric, ugomvi utakuwa ni madaraka, kwa sababu wote wanapenda kutawala. Sasa hapo watakuwa wanagombania madaraka na watakuwa wanabishana, wanaweza wakaanza kugombana tangu chumbani na kumalizia sitting room, kwa sababu kila mmoja anataka kuonyesha utawala, na sanguine ni mtawala, choleric ni mtawala. Iwapo atakuwa ameoana na melancholy, choleric na melancholy wanaweza kuendana kwenye eneo moja tu, kwamba melancholy hapendi kutawala, melancholy hapendi kutawala, na matokeo yake anamwachia. Ila tatizo ni kwamba maneno na ukali unapozidi, melancholy anaumia sana. Ata withdraw, ataingia ndani yake na kujificha ndani yake, na matokeo yake anakuwa msiri kwa mwenzake. Hata kama atamchekea mwenzake, hacheki kutoka ndani ya moyo, ameshajichimbia ndani, na inafanya ile wanandoa kutokuwa tena wamoja. Utakuta mmoja anakuja anakaa sitting room, mwingine ameenda chumbani, au mwingine ameenda jikoni, mwingine yuko nje, wanaanza kukimbiana. Na yale ule ukali unaofanya melancholy aweke yale maneno moyoni na ule ukali moyoni, na matokeo yake ni kuumizana sana. Kwa hiyo wewe ambaye una mwenzi ambaye ni choleric, moja ya jambo kubwa litakalowasumbua ni kushauri. Huwa ndoa ni mashauriano, kujadiliana. Choleric hana mjadala, huwa hana majadiliano. Kwa hiyo na inawaumiza sana. Sasa usiumie, mimi huwaga nawaambia watu muuzie wazo. Kama hajaelewa, kama ni choleric ambaye, na choleric ukimwambia wewe ni choleric hatakubali. Ukimwambia wewe una mapungufu fulani, kamwe hatakubali. Kwa hiyo amesikiza hichi kipindi, labda hajasikiza hichi kipindi, mtafutie kitabu cha uponyaji wa tabia. Njia nzuri ni kumuuzia mawazo. Mara nyingi anapenda ajione yeye ndio ana mawazo, yeye ndio mtu wa mawazo. Labda ni mama anataka atawale nyumbani, hamna haja ya kugombana na kuonyesha mfumo dume. Kwenye nafasi yako baba, simama, mwachie aendelee taratibu, endelea kumwelekeza taratibu, endelea ajue tabia yake. Kama ni baba na vile vile kama ni baba sasa, hapo ndo anakuwa na mfumo dume. Yani ukutana baba ambaye ametoka amelelewa kwenye mfumo dume alafu ni choleric, Mungu Baba Mwenyezi, hapo ni kazi kweli kweli.
Kwa hiyo hapo pana kazi, kiukweli pana kazi, lakini taratibu ataendelea, ataweza kujua na kutambua madhaifu yake. Kwa hiyo hiyo inakwenda pole pole kwa maombi na kujifunza. Mimi ningependa kabisa na ningefurahi sana kama hizi tabia wote wawili wangezisikia na kila mmoja akafanyia kazi madhaifu yake na kumsaidia mwenzake dhaifu moja baada ya jingine. Kwa Sanguini, ndugu yangu Sanguini ni mchangamfu sana, ana maneno mengi yanayoweza kumuumiza mwenzake. Hata koleriki na Sanguini wana maneno ambayo huwa yanawaumiza wenzi wao wa ndoa, na bahati mbaya huwa hawajui wakiumiza. Tofauti ya koleriki ni kwamba anaweza akaumiza kwa makusudi na kwa tabia asili haombi samahani. Sanguini anaongea sana, kwa hiyo anaweza akaumiza na kwa tabia asili huwa hajui akiumiza. Kwa hiyo pia naye haombi samahani, japokuwa ni mwepesi kuomba samahani akijua ameumiza, ila anaweza akarudia tena lile kosa alilofanya. Kwa hiyo atakuomba samahani, atarudia, atakuomba samahani, atarudia. Kwa hiyo usishangae kwamba anarudia makosa yale yale na vitu vya namna hiyo. Sanguini ana mipango mingi na malengo mengi yasiyo na utendaji. Kwa hiyo sasa kama ameoana na melankoli, Mungu wangu, hapo pana kazi, kwa sababu ana mambo mengi, alafu sasa ndikute ndio baba ni sanguini, anatoa maagizo mengi, anafanya vitu vingi, alafu hakuna hata kimoja kinachofanikiwa na kinamuumiza melankoli. Na kama ameoana na koleriki pia, mara nyingi koleriki atamdharau sanguini kwa sababu ya ule utoto wake na ya ule upupa zake. Sasa matokeo yake wataanza kugombana, na kama nilivyosema pale mwanzo, jambo la kwanza kugombania ni madaraka. Jambo la pili koleriki na sanguini wanagombania ni zile dharau ambazo koleriki anamuonyesha sanguini mtoto. Huwa wanasema wakiwa wameoana, koleriki kazi yake ni kutafuta pesa, sanguini kazi yake ni kuzitumia. Kwa hiyo sasa kama wameoana, ugomvi wao utakuwa wewe unatumia, unafuja, wewe hujali uangalie hali ugumu wa maisha, na matokeo yake hapo pia panakuwa na mtafaruku mkubwa. Sanguini kwenye ndoa anakuwa na mipango mipya kila wakati ambayo kwa melankoli inamsumbua na hajui afikirie ipi kwa kina. Kwa mfano leo anamletea wazo hili, wakati akilitafakari, kesho sanguini kaja na wazo jingine, hajajua alitafakari vipi, kesho kaja na wazo jingine, na matokeo yake inamsumbua, maanake inamchukua muda kufikiri. Na huwa anasema kabla hajafikiri sawasawa ameshaleta kingine, kabla hajamaliza ameshaleta kingine, na inaleta shida. Hali hii ni usumbufu mkubwa kwa melankoli na haivumiliki kabisa kwa koleriki. Hii mipango mingi haivumiliki. Koleriki yeye huwa anaamua, akiamua kwenda njia hii atakwenda hiyo hiyo tu. Sanguini anaenda njia nyingi, anatengeneza hapa, anafika nusu, anaacha, anafika hapa, anaacha, anafika hapa, anaacha. Sasa akiwa ameoana na koleriki inamsumbua sana, kwa sababu yeye anataka kwenda njia moja, umeshaanzisha nyingine. Akiwa ameoana na phlegmatic, hao ndio hawatafika kabisa, kwa sababu atakuwa anampelekesha huku wakati mwenzake hajajua, hajaanza sawa, amesharudi anampelekesha huku, na mara nyingi atakuwa anamvuta. Akiwa ameoana na sanguini mwenzake, sasa kama hawajakubaliana, na in fact tabia na tabia zikioana, yani mke ni choleric na mume ni choleric, wakioana ina shida kuliko wakioana na tabia nyingine. Na vile vile tabia za nje, mwenye tabia za nje akioana na mwenye tabia za ndani ni afadhali kuliko mwenye tabia za ndani wakaoana wenyewe kwa wenyewe. Ule mchanganyiko unasaidia sana, kama nilivyokuwa nasema mtu na mtu, ule mchanganyiko unasaidia sana. Kwa hiyo kwa mfano sanguini akaoana na sanguini, nao watakuwa shallow hivyo hivyo, na matokeo yake ni ngumu sana kuwa na maendeleo, kwa sababu kila mmoja anafanya mambo nusu, kila mmoja anajua kutumia fedha anazozipata na hakuna anaweza kuzitunza. Akiona koleriki ambaye ni mkali inamsumbua sana na anashindwa kufurahia maisha yake. Hasira za pupa na kukosa umakini na mpangilio ni jambo linaloleta shida wakiwa na melankoli au koleriki.
Akiwa na phlegmatic, kama nilivyosema, anamuonea na anampa kazi nyingi na mipango mingi inayohitaji kutendwa kwa haraka ambayo haifikii kiwango. Tukirudi kwa phlegmatic, ni mpole.
Huyo ndio napenda umsemee sana, maanake ana maelezo machache.
Ana maelezo machache sana kwa kweli. Ni mpole, ni mvivu, hana makuu. Juzi nilikuwa naangalia documentary ya filamu ya wanyama. Kuna mnyama mmoja, yeye ni mpole, hata winda yake anatembea pole pole, yani ni phlegmatic 100%. So phlegmatic mara nyingi ataonewa, atafokewa, hasa kama ameoana. In fact, labda akiwa ameoana na phlegmatic mwenzake ndio ataishi vizuri, lakini akiwa ameoana na melancholy, melancholy atakuwa anamuona mvivu, lakini kwa sababu ya utulivu na upole wa melankoli atakuwa anaona kwamba anataka kufanya kazi kwa makini, lakini kwa sababu ya uvivu sasa ataona sio makini. Kwa hiyo mara zote atamtawala na kumsukuma, lakini hata mtawala na kumsukuma kama atakuwa ameoana na melankoli au choleric, na ataonewa kila wakati, atagombezwa, na kwa sababu hajui, anajiendea polepole, ataonekana kama anadharau. Mimi nakwambia wewe unadharau tu, mimi nakueleza hivyo wewe unadharau, ufanye, lakini ndivyo alivyo, hana makuu. Na hili ni tatizo kubwa kweli. Kama nilivyosema, phlegmatic ni mzuri, atapata utulivu na amani kama ataona na phlegmatic mwenzake, japokuwa wao kama kapo hali yao itakuwa ni mbaya. Hata mtoto wa phlegmatic kama ameoana phlegmatic na phlegmatic, mtoto asipoenda shule yeye hana shida, shauri yake. Lakini kama akiona na mwenzake na tabia tofauti, watakwenda, japokuwa kutakuwa na mkandamizo sana. Na ningeshauri kama una mwenzi wako ambaye ni phlegmatic, usimpe mizigo mizito, nenda naye taratibu, mwelekeze taratibu. Akiona na choleric au sanguini, hawa wanapenda mambo yaende haraka haraka na wana mambo mengi. Kwa hiyo jambo ambalo kwake yeye ni mzigo na hapendi haraka. Pia atakuwa anasemwa na maneno makali na kusukumwa. Uzuri wake hii itamsaidia kufika kwenye ubora. Pale kugombezwa, kusemwa na kuambiwa, itamsaidia kufikia ubora. Lakini ubaya wake, hawezi kufurahia ndoa, itamsumbua sana ndoa, kwake inakuwa ni mzigo. Na sasa kitakachofanya nini? Kama ni mwanamume ataishia baa, kama ni mwanamke ataingia ndani yake mwenyewe, moyo wake utakuwa na huzuni kila wakati, atajuta kwa nini ameolewa au ameoa. Lakini akichukulia kwa chanya inaweza kumfikia mbali. Akiona na melankoli ina nafuu kidogo, japokuwa atadharaulika, ataonekana ni mdhaifu, mjinga, asiyekuwa makini, lakini hatapata shida kama akiona na yule mtu wa nje. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, kama wewe ni phlegmatic, ukiona unasukumwa usidhani umeonewa. Ukiona unakosolewa au unaambiwa unafanya mambo polepole na kivivu, usidhani unaonewa. Jitahidi kusonga mbele. Ukiona una mwenzi wako, wewe ndugu msikilizaji, mwenzi wako ni phlegmatic, msukume ndio, lakini kwa upendo, sio kusema kumsukuma. Mkumbushe kazi au mfanye, mchangamshe awajibike kwenye eneo lake, lakini kwa upendo. Jua ndivyo alivyo. Sijui mama una cha kusema?
Na nilikuwa nasikiliza tu nikaa namwazia huyu phlegmatic huyu. Sasa sijui kwenye maisha ya kiroho yeye ni mtakatifu, maana hana makuu au vipi?
Hana makuu kwa kweli. Ni okay, si melankoli wengi ndio wanakuwa watakatifu kirahisi, kwa sababu akimpenda Mungu anampenda na anatafakari na kuchambua.
Yep.
Phlegmatic yeye anaweza akashindwa kusali rozari nzima. Yeye huwa hana shida. Yaani hata kama phlegmatic ukimwamsha hapa atamka pole pole, hana shida. Kwa hiyo matokeo yake anashindwa kuwa na bidii.
Mpende Bwana Mungu wako kwa akili zako, moyo wako wote, akili zako zote na nguvu zako zote. Atakosa nguvu, yaani hana bidii kwenye sala zikiwa ndefu, rozari labda mnaweza mkaamua, hao wengine wote wanaweza kusali rozari 4, ile rozari nzima, mafumbo yote manne, lakini phlegmatic huwezi kumkuta amefika huko kwa sababu ya ule uvivu. Akiondoa adui namba moja ya phlegmatic ni uvivu. Akiondoa uvivu, hata ndoa yake. Phlegmatic akiwa mke nyumbani, tabu zaidi. Kwa nini? Mtamka ndani, kitanda kitatandikwa saa 6 au saa 7, ndani patakuwa ni pachafu mpaka aanze usafi imeshachukua muda. Kwa hiyo mpaka aje apike aivishe chakula, muda umekwenda sana. Matokeo yake ni ugomvi, ugomvi, ugomvi. Kwa hiyo jitahidi ndugu yangu, kama uko phlegmatic usikubali kusukumwa. Phlegmatic ndio huwa naangalia baadhi ya phlegmatic, ukuta phlegmatic ambaye niseme ni mke phlegmatic na akapata mume ambaye anafanya kazi, anaweza kakaa akamwambia deki, ukimaliza ukapike, ukimaliza uoshe vyombo. Kwa hiyo yeye ni rahisi sana kukuta mume wake anafanya kazi zote na yeye amekaa. Ukikuta ni mume phlegmatic, mke atakuwa na deki, atanyanyua miguu, ataweka juu ya stuli, mtoto atalia, atamuita njoo mtoto huyu hapa analia. Yaani hafanyi chochote. Kwa hiyo hizi ni tabia na ndoa. Cha muhimu sana na kuomba ndugu msikilizaji, angalia madhaifu ya tabia yako uyafanyie kazi, halafu angalia madhaifu ya mwenzako uyachukulie, umwelekeze kwa upendo na uvumilivu kuweza kufika.
Asante sana, asante sana mwalimu. Mpenzi msikilizaji, natumaini umeyasikiliza kwa uzuri hayo, kwamba elimu hii ya kujua tabia zetu na kutafuta uponyaji ni zaidi sana kwamba wewe ujitambue na sio kwamba uende sasa ukamshughulikie mwingine. Shughulika na ya kwako, madhaifu yako, mazuri yako, alafu ndipo utaweza sasa. Ni kama Yesu alivyosema, toa kwanza nini?
Boriti jichoni mwako ndipo utaona kibanzi kwenye jicho la mwenzako.
Usianzie kwa mwingine. Basi mimi natumaini kwamba umeyasikiliza vizuri ambayo mwalimu amefundisha. Basi nakushukuru kwa kuwa msikilizaji na mfuatiliaji mzuri wa somo hili. Kwa siku ya leo tunaishia hapo. Bila shaka Mungu atatupa kibali kukutana katika somo jingine. Mwalimu asante sana, na wewe msikilizaji asante sana.
Asante.